Kila mmoja katika mitandao ya kijamii alikuwa anasubiri kuona hitimisho ya mengi ambayo yalikuwa yanafanyika, na katika kitu ambacho tulikuwa tunasubiri ni kuona ni nani ambaye atatoka mshindi katika kipengele cha Best International Act katika BET Awards 2021. Star kutokea nchini Nigeria, Burna Boy ameshinda tuzo ya Best International Act. Burna Boy alikuwa akichuana na Wizkid Ayo, Diamond Platnumz, Aya Nakamura, Emicida, Headie One, Young Tan, Bagsay na Youssoupha Mziki. Burna Boy ameng'aa katika tuzo hizo za BET ambazo zimeweza kufanyika katika ukumbi wa Microsoft Theater jijini Los Angeles. Lakini pia katika moja kati ya kitu ambacho kimeweza kushangaza wengi ni kwa namna ambavyo Diamond Platnumz ameweza kufanya, na katika kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya kuachilia mbali kuweza kukosa hizo tuzo, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anawania naye katika kipengele cha Best International Act. Diamond Platnumz ameweza kupeleka lugha yetu ya Kiswahili ulimwenguni tena. Katika tuzo za BET 2021, Diamond Platnumz amefanikiwa kutangaza vyema utamaduni wa Kitanzania ambao asili yake ni kabila la Masai, kwa kuwashangaza watu wengi Marekani kutokana na mavazi aliyokuwa amevaa. Nguo hizi ambazo zimeweza kumpa heshima kubwa kwa kuwa kivutio machoni mwa wengi, zimemfanya kuitwa mara kwa mara na watu kutaka kupiga naye picha. Katika video Diamond Platnumz tumeweza kuona namna ambavyo amekutana mpaka na familia ya DMX ambao nao waliomba kupata picha kwa star huyu mkubwa wa mziki barani Afrika na ulimwenguni. Tunajivunia kuwa Waswahili, tunajivunia Utanzania wetu, tunajivunia kuwa Waafrika. Ndivyo ambavyo tumeona mambo mengi ambayo yameweza kuhappen. Lakini Mange Kimambi aliweza kuzungumza kitu jana, na katika kitu ambacho alizungumza, kwanza alisema kabisa kwamba huwa haangalii BET Awards hata siku moja, huwa anaendaga Shade Room kuona who won bas au na kusikia kulikuwa na performance nzuri, na anazama YouTube anaicheki na kuangalia show nzima, lakini hawezi kuangalia kwa sababu unakuta ni ndefu, vitu kama hivyo. Lakini kwa jana akasema kabisa kwamba ataenda kuangalia, unaona, ataangalia na vitu kama hivyo. Lakini sasa baada ya kuangalia na vitu vyote, baada ya Diamond Platnumz kuweza kushindwa, kwa sababu hajashindwa yeye tu, lakini Watanzania wote, Mange Kimambi ameingia katika Insta story yake akapakia picha ya Diamond pamoja na Burna Boy, akasema kijana wetu kashindwa na Burna Boy, lione libana sura mbaya, afu akaweka vimoja vya kumng'onga, akasema either way he represented as well, watakaomcheka hawana akili wote, maana sio Diamond kashindwa, ni Tanzania imeshindwa. Kaka vimoja vya kulia. Aise, mimi mzalendo mno, roho inaniuma kuwa tumeshindwa. Najua angetukosesha amani, yani tungekoma yeye na watu wake, yani ingebidi tuame Insta kwa muda, jinsi ambavyo tungenyanyasika. Akaweka vimoja vya kucheka, akasema ila still roho inauma, tumekosa tuzo. Akaweka vimoja vya kulia vinne, akasema ila wa Nigeria wachawi mno, mtu alienda mpaka na mama yake mzazi, kama sio maelekezo ya mganga nini. Eka vimoja vya kukodoa. Lakini akuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba just hope. By the way, akasema kabisa kwamba mambo yalikuwa kama hivi, hii njeba mpaka ilienda na Maza lazima alikuwa anajua, na P Diddy alivyompokea kwa mbwembe walikuwa wanajua bwana mwenzenu, mbona jina lake nasemaga Buna, kumbe ni Burna Boy makubwa e bana. Lakini kuishia hapo ni kwamba tu meneja wa Burna Boy ni mama yake mzazi. It's a popping story, ni story mpya nakupa leo na kujiuza, lakini bado mambo yanazidi kuwa hot. Tumeona namna ambavyo Diamond Platnumz amekosa tuzo kurudisha nyumbani, ila sio kesi, kwa sababu tumeona kwa namna ambavyo Diamond Platnumz alikuwa ametakiwa kila laheri, kuanzia kina Babu Tale, tumeona kuanzia kina Gerson Msigwa, tumeona watu wengi wasanii mbalimbali wamemwish Diamond Platnumz all the best. Diamond, uende ukafanikiwa uje utangaze vizuri, lakini at the end of the day ndio hivyo, haya mambo huwa yana mambo yao kibao. Lakini katika kitu ambacho pia watu wengi wanasema basi of course amekosa hata tuzo hiyo ya kipengele cha mtangazaji, lakini cha msanii bora wa kimataifa kwenye tuzo za BET. Kwa nini basi asingeweza kujitahidi afanye basi kutuletea tuzo ile ya Best Viewers Choice? Unajua kuna ile tuzo ya Viewers Choice ambako viewers wangejitahidi sana basi Diamond angebeba, lakini ndio imekuwa hivyo, hatuna cha kusema, lakini all the best. Tumeona kile ambacho ameweza kukifanya kwa kuweza pia kututangazia utamaduni wetu wa Kitanzania kwa asili ya kabila la Kimasai. Burna Boy anapiga hat trick.
Ushindi wa leo unamfanya kushinda kipengele hicho kwa mwaka wa tatu mfululizo. Alishinda mwaka 2019, 2020 na 21. Ameibuka mshindi tena huku ikiwa mara yake ya kwanza kupanda stejini na kupokea tuzo hiyo ya Best International Act. Mimi ni Tatina Wakwaniana. Unafanya kusubscribe na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.